Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Victoria Media TV. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Victoria Media TV ikikupeperushia habari tofauti tofauti toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara kwa kwanza kwenye chaneli yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare. Mfransi unasemaka unajiabone, una comment, una partager juu bengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni media ambayo inakupeperushia habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama ushafaa vile, hacha tuseme asante kwa kuchagula Victoria Media TV kama media yako pendwa ya kipato cha matangazo ya habari. Hacha tukupashe. Mapigano makali yameripotiwa kuzuka katika eneo la Bukonji karibu na mji wa Mienge katika wilaya ya Mwenga mkoani Kivu Kusini asubuhi ya Jumatano Agosti tariki 6 mwaka wa 2025. Ripoti kutoka kwa vyanzo vya ndani zinaeleza kuwa waasi wa Twirwaneho na Red Tabara wakishirikiana na kundi la waasi wa M23 walianzisha mashambulizi dhidi ya ngome ya wanamgambo wa wazalendo wa FPLC, ML na AAC. Kulingana na taarifa za awali, mapigano yalianza majira ya saa 5 ya asubuhi na kusababisha hali ya wasiwasi na taharuki miongoni mwa wakazi wa eneo la Itombwe. Eneo hili limekuwa kitovu cha mivutano ya kijeshi kwa miezi kadhaa kutokana na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha yanayowania udhibiti wa eneo ya rasilimali. Ushirikiano kati ya waasi wa Twirwaneho ambao kwa kiasi kikubwa wanajumuisha wapiganaji kutoka jamii ya Banyamulenge, Red Tabara, kundi la waasi kutoka nchini Burundi na M23 umeongeza ugumu wa hali ya usalama katika Kivu Kusini tangu mwanzoni mwa mwaka wa 2025. Umoja huu wa makundi ya waasi umekuwa ukipanua maeneo yake ya ushawishi na mara kwa mara umekuwa ukikabiliana na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na makundi ya wazalendo yanayowaunga mkono maarufu kama Wazalendo. Kwa upande wao wa FPLC, ML na AAC, hasa kikosi chao kinachojulikana kama DMTO wa Jeshi la Matumaini la Kongo ni moja ya makundi mengi ya wazalendo yaliyoibuka kwa lengo ya kupambana na makundi ya waasi kulingana na jamii za wenyeji. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na pande zinazohusika kuhusu idadi ya majeruhi au vifo. Hata hivyo, mashirika ya kiraia katika eneo hilo yameelezea wasiwasi wao juu ya usalama ya raia ambao mara nyingi hubeba gharama kubwa za mapigano haya, ikiwa ni moja ya kulazimika kuyahama makazi yao na kupoteza mali. Hali katika eneo la Mwenga na Itombwe kwa jumla bado ni tete, huku shughuli za kijeshi zikitarajiwa kuendelea. Kuendelea kwa mapigano haya kunazidisha mgogoro wa kibinadamu ambao tayari ni mbaya katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu Volker Turk alisema Jumatano kwamba waasi wa M23 wanaoaminika kuungwa mkono na Rwanda waliwaua takriban raia 319 katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi uliopita. Akizungumza na waandishi wa habari, Turk alinukuu taarifa za moja kwa moja zilizokusanywa na ofisi yake, akifafanua kuwa idadi ya waliofariki inajumuisha wanawake 48 na watoto 19. Matukio hayo ya kinyama yanadaiwa kutokea katika eneo la Rutshuru, mkoa wa Kivu Kaskazini, na kuashiria mojawapo ya mauaji mabaya zaidi yaliyorekodiwa tangu kundi ya M23 lilipoanza upya harakati zake.
Nimeshtushwa na mashambulio dhidi ya raia yanayofanywa na M23 na kundi mengine yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mapigano yakiendelea licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosainiwa hivi karibuni, alisema Turk katika taarifa yake. Alitoa wito wa kukomeshwa mara moja kwa mashambulio yote dhidi ya raia na kusisitiza umuhimu wa kuwajibisha wote waliohusika na ukatili huo. Taarifa ya Umoja wa Mataifa inakuja wakati ambapo hali ya kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuwa mbaya, huku mamia kwa maelfu ya watu wakikimbia makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea. Licha ya juhudi za kidiplomasia na kikanda na kimataifa za kutafuta suluhu la kudumu, ghasia dhidi ya raia bado ni changamoto kubwa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikishtumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Jumuiya ya kimataifa imeendelea kutoa wito kwa pande zote zinazohusika katika mzozo huo kuheshimu sheria za kimataifa za kibinadamu na kulinda maisha ya raia wasio na hatia. Watumiaji wa barabara inayounganisha Walikale na Goma katika jimbo la Kivu Kaskazini wanatoa wito wa kukomeshwa kwa vitendo vya unyanyasaji vinavyodaiwa kufanywa na wanamgambo wa Wazalendo katika maeneo ya Mubanda na Mibaa. Ripoti kutoka kwa wasafiri na madereva zinaelezea mfululizo wa matukio ya unyang'anyi, vitisho na vizuizi haramu vya barabarani vinaofanywa na watu wenye silaha wanaojitambulisha kama Wazalendo. Ingawa hakuna ripoti rasmi iliyotolewa hivi karibuni inayotaja maeneo ya Mubanda na Mibaa, hali ya jumla ya usalama kwenye mimili ya Walikale Goma imezorota kwa kiasi kikubwa kutokana na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha. Miongoni mwa makundi hayo ni pamoja na wanamgambo wa Wazalendo ambao mara nyingi hushirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika mapambano dhidi ya makundi ya waasi wa M23. Hata hivyo, ushirikiano huu umeibua wasiwasi kuhusu uwajibikaji na nidhamu ya wanamgambo hao. Kulingana na taarifa kutoka kwa Radio Okapi, madereva wa teksi za pikipiki wanaofanya kazi kwenye barabara ya Masisi Walikale, ambao ni sehemu ya njia kuu ya Goma Walikale, wamelalamikia kukamatwa kiholela na kunyanyaswa na wanajeshi wa FARDC na Wazalendo. Madereva hao wanadai kulazimishwa kulipa faini zisizo halali ili waachiliwe na kuendelea na safari zao, hali inayoongeza mzigo kwa wananchi ambao tayari wanakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi. Zaidi ya hayo, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameonya kuhusu mwenendo wa makundi ya wazalendo wanaoungwa mkono na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti ya Human Rights Watch, ingawa inalenga zaidi Kivu Kusini, inaonyesha mtindo wa unyanyasaji unaofanywa na wanamgambo hao dhidi ya raia, jambo linaloibua hofu kubwa. Hali kama hiyo inaweza kuwa inatokea au inazidi kuwa mbaya katika Kivu Kaskazini. Hali ya usalama kwenye barabara ya Walikale Goma inasalia kuwa tete, huku mapigano ya mara kwa mara kati ya jeshi na waasi pamoja na vitendo vya makundi ya wanamgambo yakiathiri pakubwa maisha ya kila siku ya wananchi na shughuli za kibiashara. Wasafiri na wakazi wa maeneo hayo wanaziomba mamlaka za kiraia na za kijeshi kuingilia kati ili kuhakikisha usalama wao na kukomesha vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa pande zote zinazohusika kwenye mzozo huo. Tariki 4 Agosti mwaka 2025, mapigano makali yameripotiwa kuzuka Jumatatu kati ya waasi wa Alliance Fleuve Congo wanaoongozwa na wa M23 na wanamgambo wa kujiamini kama wazalendo wa Collective of Movement for Change CMC. Vyanzo vya habari vimeripoti kuwa mapigano hayo yameathiri vijiji kadhaa katika groupement la Kihondo kilichoko katika eneo la Sheferi ya Bwito, jimbo ya Kivu Kaskazini. Habari kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa milio ya risasi ya silaha nzito na nyepesi ilisikika kuanzia masaa ya asubuhi na kuendelea kwa sehemu kubwa ya siku na kusababisha hali ya wasiwasi na taharuki miongoni mwa wakazi. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na pande zinazohusika katika mapigano hayo, AFC M23 au CMC Wazalendo, kuhusu chanzo cha mapigano hayo au hasara iliyopatikana. Vile vile hakuna takwimu rasmi ya vifo au majeruhi zilizotangazwa na mamlaka za kiraia au za kijeshi. Hali ya usalama katika eneo la Rutshuru na maeneo jirani ya Masisi imekuwa tete kwa miezi kadhaa, huku mapigano ya mara kwa mara yakiripotiwa kati ya makundi mbalimbali yenye silaha. Mapigano haya yamesababisha mateso makubwa kwa raia, ikiwa ni pamoja na vifo, majeraha na maelfu ya watu kulazimika kuyahama makazi yao. Mashirika ya kibinadamu yanayofanya kazi katika eneo hilo yameonya mara kwa mara kuhusu hali mbaya ya kibinadamu inayowakabili raia walionaswa katikati ya mzozo huo. Upatikanaji wa huduma za msingi kama vile chakula, maji safi na huduma za afya umekuwa mgumu kutokana na ukosefu wa usalama. Tukio hili la Jumatatu linafuatia mfululizo wa mapigano mengine yaliyoripotiwa katika maeneo tofauti ya Kivu Kaskazini katika wiki ya hivi karibuni, jambo linaloashiria kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama licha ya juhudi za kikanda za kimataifa na kutafuta suluhu la kudumu la amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maelezo zaidi kuhusu idadi kamili ya waathiriwa na kiwango cha uharibifu uliosababishwa na mapigano haya Kihondo bado haijapatikana.